Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida guys. Ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome back. Guys, kuna huyu mwanadada anaitwa Elizabeth Salama Ngumbao. Elizabeth Salama Ngumbao anatokea sehemu za Kilifi. Huyu mwanadada alisafiri kuja maeneo ya Gulf, but kinachoshangaza tokea tangu asafiri mwanadada hajapatikana. Tokea tangu asafiri hajawahi kupatikana, hajawahi kupatikana guys. Anaitwa Elizabeth Salama Ngumbao, anatokea area za Kilifi, sijui ni Kilifi, niliambiwa Kilifi. Sasa Kilifi ni kubwa, anaweza nikasema ni Kilifi, but kumbe ni wa Kilifi ndani, ni wa Kilifi ukielekea Malindi, ni wa Kilifi but ID yake inasoma anatokea area za Kilifi. Huyu mwanadada tokea tangu asafiri kukuja Gulf hajapatikana, hajapatikana, hajulikani yuko hai, alikufa, ni mzima, anafanya kazi ama yuko wapi. Lakini toka tangu asafiri huyu mwanadada hajawahi kupatikana. Yaani alipatikana tu ile siku yenye alikuwa anaipanda hiyo ndege, kwa herini, kwa herini naenda, lakini alipofika huko hajapatikana mpaka saizi. Ameacha watoto wake, watoto wake alimwachia bwanake, mamake mzazi anateseka, familia yake inateseka kumtafuta. And the worst thing is huyu mwanadada nimekuwa nikiwaambia ama nimekuwa nikiwaimbia kwamba wakati unasafiri kukuja Gulf ama hata unasafiri kwenda place yoyote, please acha dokumenti zako hata kama ni kwa jirani. Ukiwa unaona mimi hii familia yangu sitaki ijue kwamba nasafiri, kwa sababu kuna wale watu wenye huwa wanahofia. Mtu huwa anasema mimi nikiacha, huku kwetu najua, huku kwetu najua, pengine watanifanyia hivi na hivi. Unaogopa, ni sawa, sijakataa, lakini ukumbuke kitu kimoja, unajua mahali unapotoka, but kule unakwenda haujui. Huyu mwanadada ndivyo alifanya. Wakati anaondoka hakuacha any document, hata kuacha hata namba ya agent. Basi in case of anything at least atafutwe agent. Elizabeth Salama Ngumbao hakuacha anything. Saa hii ameacha tu familia yake inahangaika. Saa hii ameacha mafamilia yake inahangaika kutafuta msaada, watu hawajui, mtu hajui hata agent wake ni nani. Guys, nitaweka hizo picha za huyo dada hapo, Nitaweka picha za Salama hapo. Najua kuna wale wenye pengine walisoma na yeye, kuna wale wenye pengine walisafiri na yeye, kwa sababu hakuna vile venye mnaweza mkaniambia eti mtu alisafiri peke yake ama mtu kwa ofisi alikuwa peke yake. Nyinyi watu wangu nawaamini sana, hamjai nifeli. Hicho ndo kitu wanawapendea. Hiyo ndo sababu ya kwamba kila kuchapo mnanifanya niendelee kukusaidia, kwa sababu Mimi hata kama kitu sikijui vizuri, but ama mimi mtu simujui, but once nimeweka, munakuwa watu wa kwanza kuniambia Matilda, huyu msichana anatoka huku, anatoka huku na agenti wake ni huyu. That's why nawapenda bure. Kwa hilo nawapenda. Ukijua ulisafiri na huyu mwanadada, please tusaidie tuna information. Kama unajua agenti mwenye alimsafirisha, ofisi yenye ilimsafirisha, broker wake mwenye alimsafirisha, kwa sababu najua nyinyi huwa hamupandi ndege kuja bure Gulf. Mimi tu ndio mwenye sikukuwa na broker. Mimi tu peke yake ndio mwenye sikukuwa na broker. Mimi nilijileta mwenyewe. Nielewa vizuri, mimi sikukuwa na broker. Lakini najua nyinyi wote mko na mabroka wenu na mko na maajenti wenu. Sasa iko hivi. Nitaweka picha za Salama, nitaweka ID za Salama. Please, ukiwa unajua agency yake, ndugu zanguni, niko chini ya miguu yenu, muweze kutusaidia, muweze kuisaidia familia yake, kwa sababu inateseka. Elizabeth hapatikani, hapatikani. Watoto wanalia, watoto wanahuzunika, haijulikani yuko wapi. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Unaona, ndo mimi huwa nasema communication is everything. Mnaona wakati umekuja huku, ile unapiga simu unapoesha maroho zao hawa wazazi wako, kwa sababu saa zingine tunafanya vitu zenye watu tunakuumiza wazazi wetu. Sasa angekuwa at least hata alipeana hizo namba za maagenti ingekuwa rahisi. Haya, dadangu alizificha, lakini nawageukia nyinyi wenye hizi tabia, usiwahi fanya hivi. Hii ni kitu ninawaona, nimekuwa nikiwaambia, ukiwa unasafiri sasa, wewe unaogopa kwamba eti mimi nitarogwa, mimi naweza kurogwa. Umelelewa tokea tangu unatambaa, umezaliwa ukatembea, hujatoka kaburini, sasa ndio unaogopa kurogwa. Kama ni wa kurogwa utarogwa tu dadangu. Basi sio lazima, basi patianeni kwa mtu yoyote, hata huyu mwanaume wako mwenye mnashia kitanda, mpatie, mwambie aziweke chini ya mvungu, kwa sababu in case of anything, unajua kule unakotoka, but huku unakoenda haujui. So guys, nawaomba sana. Nitaweka details zake hapo, kila kitu chake hapo. Ukiwa unajua agency yake, guys, nipatieni information ili familia iweze kumtafuta. Watoto wametamani mama, familia ina wasiwasi. Kuzitoka tangu asafiri hajawahi kupiga simu nyumbani.